Ninayekualika katika kipindi cha Mambo Leo kwa siku ya leo, langu jina ni Salome Mlay. Makinika nami wasahuni napoanza hadi pale nitakapofika tamati. Niwatakie kila laheri wale wote waliozaliwa tarehe 14 mwezi wa 8. Happy birthday to you, na Mwenyezi Mungu akakupe hitaji la moyo wako. Na wale ambao wanakumbukia machungu kwa siku ya leo, niwape pole, naamini Mungu aendelee kuwapa faraja. Moja kwa moja sasa tugeukie katika vichwa vya habari ambavyo vina trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni headline ambazo zinavuma au zimepewa uzito kwa siku ya leo. Tukianza na Tanzania, Yanga, Simba pamoja na Azam, macho yote yako kwenye mwanzo wa msimu mpya wa ligi kuu, msimu wa mwaka 2026 2027. Unaanza leo bwana, Agasti 14, na leo kuna mechi tatu zinapigwa leo. Pamba Jiji watacheza na Dodoma Jiji, Mbeya City watacheza na Geita na Singida watacheza na Fountain Gate. Kuna watu wanasema Fountain Gate ni Singida B, alafu wengine wanasema kwamba Singida ni Yanga B. Sasa hapa sijui inakuwaje kwamba Singida na Fountain wanacheza ndugu. Okay, kichwa kingine cha habari ambacho kina trendi ni pamoja na Yanga na Simba kuelekea kampeni mpya ya CAF Champions League. Timu hizo mbili ndio wawakilishi wa Tanzania kwenye Champions League ya CAF kwa msimu huu hapa. Yanga Day na Simba Day zaibua mijadala mikubwa kwa mashabiki. Matokeo ya mechi za maandalizi yameendelea kuchochea mijadala mtandaoni. Wanasimba mmefikia wapi bwana? Vipi, mshafikisha ujumbe kwa viongozi wenu? Okay, na kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba nani ana kikosi bora, Yanga au Simba? Mjadala wa ubora wa vikosi unaendelea kuwa gumzo miongoni mwa mashabiki. Lakini ukiangalia hapa asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa Young Africans wenyewe wanasema kwamba wana kikosi bora. Ukigeukia kwa upande wa Simba wanalalamika kwamba wanasema usajili bwana, usajili wa msimu huu mimi siuelewi kabisa. Lakini bado mapema. Tukigeukia pale barani Ulaya, vichwa vya habari ambavyo vimepewa uzito kule ni pamoja na Rodri Barcelona, Man City yakataa ofa, thamani ya kiungo yaendelea kupanda. Barcelona inamwania Rodri huku City ikiripotiwa kuweka bei ya takriban euro milioni 70. Kwa hiyo kumbe dau likiwekwa wakaendelea kumpigania wengi, dau linapanda. Haya, vilabu naona vinapiga pesa kweli kwa msimu huu wa usajili. Tunauza alafu tunanunua. Kichwa kingine ni kwamba Chelsea yamwekea Enzo Fernandez deadline. Mvutano wa usajili unaendelea huku Manchester City ikihusishwa na kiungo huyo kama mbadala wa Rodri. Gabriel Martinelli kuhusishwa na Galatasaray. Ripoti zinaeleza Galatasaray imewasilisha ofa ya euro milioni 45 kwa winga wa Arsenali. PSG yaifunga Aston Villa bao 2-1 kwenye UEFA Super Cup. Brian Madjo aibua show. Kinda huyo mwenye miaka 17 alifunga na kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga kwenye Super Cup. La Liga kwa mwaka 2026-2027, Barcelona watacheza na Real Madrid, vita ya ubingwa vianze upya. Lamine Yamal, Mbappe na usajili mpya ndio baadhi ya stori zinazotawala kabla ya msimu kuanza. Jose Mourinho arudi Real Madrid, presha kubwa mbele ya msimu mpya. Kurejea kwake kumeongeza mvuto kwenye mbio za La Liga. Huyu jamani nimeanza kumsikia muda mrefu kweli. Jose Mourinho. Yes, na kichwa kingine cha habari ambacho kina trend huko barani Ulaya ni pamoja na Premier League yaanza wiki ijayo. Huku usajili ukiendelea kupamba moto, dirisha la usajili bado liko wazi hadi Septemba mosi. Hii ni pale barani Ulaya, lakini tukirudi kwa Tanzania, dirisha la usajili hapa bwana linafungwa rasmi kesho. Wanasimba vipi, pressure iko sawa au inapanda na kushuka?
Mshamsajili yule mlokuwa mnamtaka. Dirisha linafungwa kesho jamani, na hili dirisha lifungwe maana ehe, huu usajili umekuwa wa moto. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo tunazokuwekea hapa katika channel yetu. Na swali la leo pale YouTube linauliza kwamba swali la YouTube linauliza fedha zinazotumika kwenye usajili zinaendana na matokeo? Fedha zinazotumika kwenye usajili zinaendana na matokeo? Ni swali la leo pale YouTube. Utapiga kura yako kama ni ndio, ndio pesa zizae makombe, au kama ni hapana, utapiga kura yako hapo hapana, usajili si mafanikio. Manake unaweza ukasajili wachezaji wakaonekana wazuri, lakini matokeo yakawa tofauti kabisa na vile matarajio yalikuwa. Kwa hiyo piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi nitapita na majibu kuona wengi wanaamini katika nini. Dakika 10 hizo zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mibulo Oscar anasema wataweza kweli? Eti mtaweza kweli Mibulo? Nani Yanga wanacheza bwana kesho. Yanga kesho wataifunga Namungo au watapigwa? Eti niambie Mibulo, Yanga kesho watawafunga Namungo au wenyewe watapigwa? Kipindi hewani ni Mambo Leo, bado ni mapema kabisa. Unaweza kuendelea kushusha maoni yako hapo kuhusiana na mjadala wa siku ya leo, ambapo mjadala wa leo unasema Tanzania ina timu nyingi CAF. Je, zitafika wapi? Wewe unaiona timu yako ikifika wapi? Tutaendelea kucheza hapa hapa kwenye mashindano ya nyumbani au tutafika mbali zaidi pengine katika bara la Afrika, tukafika na huko duniani hadi kufika kwenye kombe la dunia, au tutafika wapi? Timu ni nyingi lakini tutafika wapi na ni nini kifanyike basi ili tuendelee kupiga hatua mbele zaidi. Upinzani uongezeke, timu nyingine basi zijitahidi zifanye vizuri, ziondoe ule ufalme wa Simba na Yanga pale juu ili ushindani uendelee kuwa mkubwa. Au ni nini kifanyike hapo? Tugeukie sasa katika uchambuzi wa mechi. Na katika uchambuzi wa mechi ya siku ya leo tutaichambua mechi ya Coastal Union. Coastal. Kwa wale waliofuatilia tamasha la Coastal Union bwana, lile tamasha binafsi lilinifurahisha. Kwanza wamevaa kinidhamu, yani lilikuwa halina heka heka nyingi za kuchosha, lakini yani lilikuwa la kitajiri fulani hivi. Yani wanacheza kistaarabu, nyimbo zimetulia, yani hata jasho halikutoki kabisa, yani wamevaa vizuri. Nikasema he, kumbe inawezekana bwana, au ndio watu na tamaduni zao, mambo ya Coastal. Athmani anasema dada, vipi hapo studio? Nina uhakika kesho polisi anakufa bao 4-0. Haya bwana studio, mi niko salama kabisa, nashukuru Mungu. Mungu ni mwema kwa hakika. Anasema kesho wanakufa. Wanacheza sio polisi, wanacheza na Namungo Athman. Yanga wanacheza na Namungo. Wacha tuone. Mibulo anasema tutawashenyenta nyingi dadangu. Okay, acha muda ufike tutaona, muda utaamua. Tukigeukia sasa katika uchambuzi wa mechi, tukichambua mechi ya Coastal Union. Coastal Union inaingia kwenye msimu wa mwaka 2026 2027 ikiwa na mambo mawili ya kuangaliwa. Matokeo yao ya mwisho ya ligi yalikuwa na mwanga, lakini pia walipata kipigo kikubwa kwenye Federation Cup dhidi ya Simba. Mwisho wa msimu Mwisho wa msimu wa mwaka 2025 2026, Coastal Union ilifanya vizuri katika mechi zake za mwisho za ligi. Ilitoka bao 1-1 na Namungo, yani zilitoshana nguvu. Ikaifunga KMC bao 3-1 ugenini na ikatoka bao 1-1 na TRA United. Ikapoteza 0-2 dhidi ya Azam, kisha ikamaliza ligi kwa kuifunga Pamba Jiji bao 2-1. Kitu cha kuvutia hapa ni uwezo wa Coastal kufunga mabao. Ushindi wa bao 3-1 dhidi ya KMC unaonyesha kwamba timu inaweza kuwa hatari inapopata nafasi ya kucheza kwa kasi na kutumia maeneo ya pembeni, lakini sare dhidi ya Namungo na TRA pamoja na kufungwa na Azam bao 2 zinaonyesha pia tatizo la kutokuwa na consistency. Okay. Coastal wako vizuri, waendelee kupambana. Athmani anasema Azam na Polisi Tanzania. Okay, sawa Athmani, nimekupata. Sawa. Mibulo anasema umeona Aziz Ki, Shalulile Okelo, wewe ogopa. Na kweli naogopa, yani Yanga mmejua kutisha. Huo usajili wenu bwana ni balaa. Ni balaa kwa kweli. Okay, kwa hiyo tukiangalia changamoto kubwa zaidi, changamoto kubwa kwa Coastal Union pale Juni 20 kwa mwaka 2026 ambapo Coastal Union ilikutana na Simba kwenye nusu fainali ya Federation Cup na kupigwa bao 4-0. Vipi Simba, bado mna uwezo wa kuwapiga bao 4? Hapo ndipo tofauti ya ubora wa vikosi ilionekana wazi. Na Coastal Union inaweza kushindana na timu nyingi za ligi, lakini inapokutana na timu yenye uwezo mkubwa na kubadilisha nafasi chache kuwa mabao, inaweza kupata matatizo. Kwa hiyo Coastal Union ni timu nzuri, lakini inapokutana na timu kubwa, hapo ndipo mashaka huongezeka. Pia kuna suala la benchi la ufundi. Coastal Union iliachana na kocha Mohamed Muya mwezi Aprili kwa mwaka 2026 baada ya mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha. Na hili swala jamani, benchi la ufundi, yani wakati mwingine unakuta kwamba makosa yanafanywa na mwingine, lakini msalaba wote unaangukia upande mmoja. Yani hata kama makosa yamefanywa na wengine, nyie sasa ndio mnabeba mzigo wa wengine wote kwa sababu ya jambo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara. Kwa hiyo Coastal Union iliachana na kocha Mohamed Muya mwezi Aprili kwa mwaka 2026 baada ya mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha. Wanasema matokeo yasipokuridhisha, badilisha mbinu. Au wale watendaji inabidi uwabadilishe. Ndio maana ukiangalia vilabu vingi wanakuwa wanasajili wakiona bwana hawa watu hatujaridhika nao, wanafanya kubadilisha ili mambo yaende. Kwa hiyo hivyo, moja ya maswali muhimu msimu huu ni kama timu imepata utulivu wa kutosha kwenye mfumo wa falsafa ya uchezaji. Kwa kifupi ni kwamba Coastal Union ina uwezo wa kushambulia na kufunga. Inaweza kuwa ngumu kuifunga inapocheza kwa nidhamu, na bado inahitaji consistency dhidi ya timu kubwa. Unajua hizi timu ambazo tunaziona ziko madaraja ya chini ni timu nzuri, sema shida inakuja pale zinapocheza na timu kubwa. Sasa sijui wanakuwa wana hofu, hii ni timu kubwa. Yaani ni sawa na ile unapokuwa shuleni, mitihani mingine zile weekly test, monthly test, unaweza kufaulu vizuri, lakini ikishakuja ile mtihani wa taifa, yani ukishasikia neno mtihani wa taifa, yani ukishasikia neno taifa, yani ni kama inakuvuruga. Kwa hiyo timu nyingine ziko vizuri, lakini sasa zikishasikia timu kubwa, zikaisikia Simba na Yanga, wakishapata hofu tu, basi mambo yanakuwa yanaharibika. Ndio maana wakati mwingine huwa inakuwa ni changamoto kwa wao kufunga au kuibuka ushindi kwenye hizo timu kubwa. Kwa hiyo bado inahitaji kujiboresha kwa ajili ya kushindana na timu kubwa na kuibuka washindi. Na kipigo cha bao 4-0 kutoka Simba ni ishara kwamba pengo la ubora bado lipo. Pengo la ubora bado lipo hapo. Na mechi yao inayofuata ya ligi dhidi ya Mashujaa itakayochezwa Agasti 15 kabla ya kukutana na Yanga Agasti 20 na Simba Agasti 27. Coastal, mimi nawaaminia mtafanya vizuri bwana. Hakikisheni Mashujaa mnawapiga na Mashujaa na nyie hakikisheni kwamba mnafanya vizuri. Either mtoke ngoma draw, kila mmoja aendelee kuwa bora. Kwa hiyo hapo kwenye Agasti 20 Coastal wakikutana na Yanga tunataka tuone hali itakuwaje, au watakapokutana na Simba hawa vinara, hali itakuwaje? Tukiangalia Coastal pamoja na Yanga kwa ufupi ni kwamba Yanga inaingia msimu mpya ikiwa na confidence kubwa kutokana na kutetea ubingwa wa Tanzania mara ya 5 mfululizo. Kwa hiyo Yanga kwa namna fulani inakuwa inajiamini, lakini maandalizi hayakuwa perfect sana katika mchezo wa kirafiki wa Agasti 12. Yanga ilipoteza bao 1-2 dhidi ya FC Les Aigles du Congo. Cha muhimu ni kwamba friendly match sio kipimo kamili cha nguvu ya timu, na Yanga ina kikosi kinachozoea pressure tayari, yani kimeshazoea pressure tayari na kinaonyesha uwezo wa kushinda mechi za maana. Kwamba zile mechi kubwa kubwa Yanga inaonyesha kwamba ina uwezo wa kushinda. Hivyo kipigo hicho kinapaswa kuangaliwa zaidi kama ishara ya maeneo ambayo benchi la ufundi linahitaji kuyarekebisha kabla ya ratiba kuwa ngumu. Marekebisho yafanywe bado mapema. Lois anasema hivi viongozi wa Simba wanatutakia nini mashabiki? Kama hawana hela ya kusajili ni bora ituachie timu tujue tunatafuta msaada, na huyo Mo aache uongo wa kusema hela zipo benki na sio kweli. Lois, haya, asante kwa ujumbe wako. Inawezekana kwa kweli pesa ziko benki, lakini kuna mtu alisema pesa sio za klabu, pesa ni za familia. Fanyeni namna bwana, viongozi wenu wasikilize. Mibuloska anasema dada, kuna muda wangu simuoni, yuko wapi? Enjo yupo. Siku hizi msichana wangu amekuwa mkimya, yupo anakufuatilia, ananifuatilia kimya kimya. Yuko hapo, ukimuita atakuja, we muite utamuona tu hapo anakuja. Okay, tukigeukia sasa katika klabu ya Simba, Coastal mkienda kukutana na Simba muwe mnajua kwamba Simba haikuingia kwenye msimu pia ikiwa perfect katika ngao ya jamii iliyochezwa walipocheza na Yanga na kuibuka na kufungwa bao 1-0. Lakini klabu ya Simba ina sababu ya kuwa na matumaini kwenye maandalizi ya Kagame Inter Club Cup. Ilitoka 0-0 dhidi ya Mogadishu, ilitoka 0-0 dhidi ya Jamus, kisha ikaifunga Singida Black Stars bao 2-1. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba jambo la kuangalia ni ufanisi wa kushambulia, na timu inaweza kujilinda vizuri, lakini inahitaji kutumia nafasi chache inazopata hasa kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo Coastal mkienda kukutana na Simba, muwe mnalijua hilo kwamba bwana hazijaingia zikiwa perfect, lakini lolote linaweza kutokea. Mechi ambayo ninaiona ni muhimu zaidi kwa hii timu ya Coastal ambayo itaenda kuchezwa vizuri. Mechi ambayo itavutia mashabiki. Coastal Union wakicheza na Mashujaa, ambapo mechi hii itapigwa Agasti 15, Agasti 15 ambapo ni kesho. Yes. Ni mechi nzuri ya kuanza kupima kama Coastal Union ya msimu mpya imepiga hatua mbele. Imeongeza mambo mazuri, na baada yake mtihani mkubwa zaidi utakuja pale Coastal watakapocheza na Yanga Agasti 20, kisha Coastal watakapocheza na Simba Agasti 27. Kwa hiyo katika kujipima timu ya Coastal Union itajipima vizuri kesho ambapo watacheza na Mashujaa. Hapa ndio tutaona sasa ubora wao, wamejiboresha kwa kiasi gani.
Matatizo au changamoto ambazo zilikuwa kwa kipindi cha nyuma wameweza kuzifanyia kazi, na hii mechi ya kesho baina ya Coastal na Mashujaa itaonesha pia picha halisi pale ambapo Coastal itaenda kukutana na timu ya Yanga na Simba ndani ya mwezi huu hapo baadaye, kwamba inaweza kufanya vizuri zaidi, inaweza kufunga timu hizo. Haya, Oscar anasema Angel mtu wangu wa nguvu, njoo. Okay. Eboric anasema mbona wanachelewesha kusajili mapungufu, mbona wanachelewesha kusajili mapungufu yasiyoonekana? Nasikia bwana Simba huko mnamtaka winga. Hii ni katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi kwa siku ya leo, dakika 24 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki.